The girls, you write the words.
Elimu ndiyo msingi katika maisha ya kila mja. Katika dini ya Kiislamu, kutafuta elimu ni wajibu wa kila mtu, kwani hii ni njia moja ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Tulizuru eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu. Hapa tunakutana na watu ambao wameanzisha mikakati ya kutoa elimu kwa watoto wa eneo hili. Hii ni Markaz Abrar ambayo ni madrasa na pia makaazi kwa baadhi ya watoto wa eneo hili. Mradi huu ulioanzishwa kwa nia ya kuwa kituo cha elimu huenda ukakosa kuzaa matunda kutokana na changamoto zinazowakumba waanzilishi.
Tuko mashamba sana na jamii ambayo hali yao kidogo ni ngumu katika kimaisha. Ndio kama mnavyoona hawa watoto tulionao hapa wanataka kusoma shule, wanataka kusoma madrasa, lakini kidogo hali ya kimaisha inakuwa ni nzito. Madrasa hii tumejaribu kuijenga sasa ni takriban miaka 6 mpaka leo tumeweza kushindwa kumalizisha darasa 2 peke yake kwa sababu ya hali ya yetu sisi Waislamu inakuweko ni nzito kidogo.
Ukosefu wa fedha umepelekea kusimamishwa kwa ujenzi wa jengo hili.
Changamoto ambayo tuko nayo kwetu huku, kama unavyojua, maisha ni ya kutegemea baharini na shamba. Na baharini mtu akienda anapata kilo 2, kilo 1 ya samaki, ni ya kula yeye na watoto wake. Ya kusomesha inakuwa ni matatizo. Ndiyo changamoto ambayo inatukabili. Leo ukimwambia mtoto arudi nyumbani alete juzu, ndio ushamfukuza madrasa. Unamwambia usije tena. Njia ya kufukuza, ukitaka kufukuza watoto madrasa, wewe mwambie nenda nyumbani, mwambie mzazi akununulie juzu. Basi ushamwambia asirudi tena madrasa, kwa sababu mzazi amepata 50, hiyo 50 ataleta madrasa ama atanunua unga apelekee watoto. Sasa hali inakuwa ni nzito, ndio changamoto tunakabiliana nayo.
Watoto wamelazimika kulala msikitini kwa sababu vyumba vyao vya kulala havijakamilika.
Lengo letu na shabaha, tunaweka boarding hapa watoto waweze kusoma dini yao, waweze kusoma kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Lazima mtoto asome, lazima mtoto ajue ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Sasa lazima sisi Waislamu tuwe na fikra ya kuinua watoto, kwa sababu wao ndio jamii ya kesho ya Uislamu.
Juhudi za wasimamizi wa Markaz kutaka kuongeza idadi ya wanafunzi zimeambulia patupu. Hii ni kutokana na ukosefu wa fedha za kuendeleza ujenzi wa vyumba vya kusoma na kulala.
Hawa watoto kwa saa hizi tunakuwa na watoto wa majirani tu hapa, wenyewe wanapenda kuja kulala hapa, wanapenda kuja kusoma, wanapenda kuja kuswali, lakini hatujakuwa na watoto wa kutoka mbali kwa sababu ya hali. Na hata pia chakula wanakula makwao, alafu wanakuja tu wanalala. Kwa kulala takriban wanalala watoto, siku nyingine wanalala watoto 10, siku nyingine wanalala watoto 15, siku nyingine wanalala watoto 6, hivyo hivyo polepole kwa sababu ya hali. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu, tukipata nguvu tutakuwa tunaweza kuwalaza rasmi hapa, na watakuwa wakila hapa na wakisoma shule na wakisoma na madrasa.
Ukosefu wa maji safi ni mojawapo ya changamoto kubwa inayowakabili wenyeji wa eneo hili.
Huku tukipata zile borehole za kuhifadhi maji ya mvua inaweza kutusaidia kiasi fulani, kwa sababu huku kwetu ni sehemu ambayo ni sehemu ya jua. Kama saa hii tunavyozungumza na wewe, tukisikia sehemu za bara kule kunanyesha, lakini kwetu huku tuna jua kali. Sasa ardhi yetu hii alhamdulillah ni ardhi ya chakula, lakini kwa sababu ya kukosekana maji tunakuwa na changamoto ya kuweza kupanda hata sukuma, hata mboga, mchicha kupanda inakuwa ni shida sababu ya maji. Lakini tukipata watu wakatuwekea zile borehole tunahifadhi maji kiasi fulani, basi bila shaka zitapatikana chakula. Kama ukienda sehemu za visiwani kule, wako na zile wanaita jabia, huku tunaita jabia, wanahifadhi maji, wanapata chakula, wanapata maji ya kunywa, na ni kule sehemu za baharini, lakini wanahifadhi zile maji.
Je, lengo lao kuu la kuanzisha markazi hii ni lipi?
Hii fikra ya kuanzisha Markaz Abrar ni marehemu mzee wangu Maalim Ahmad Diko, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa na hamu kwa sababu ni mtu alipenda harakati ya dini. Sasa alitamani kuwa na fikra hii na akawa anaomba Mwenyezi Mungu ajalie, lakini baadaye yeye akafariki. Sasa watoto wake wakaanzisha hii fikra kushirikiana na marafiki na ndugu Waislamu ambao walikuwa na mahaba na kuwasikitikia watoto namna ambavyo hali zao wanazunguka tu hawapati ilmu. Ndio tukaona kwamba tuanzishe hii fikra na Allah akatia taufiki ndani yake.
Kutana na Asma Diko, mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni msimamizi wa watoto hawa.
Maisha huku ni maisha tu ya kawaida, watoto huko wanahitaji kusoma, ndio maana tumefungua markazi yetu ya Abrar. Na watoto huko hali yao ni ngumu. Shida sana ni masomo, watoto wengi hawapati kusoma vizuri. Mimi hapa ni nasimamia kama mwalimu wa mtoto hawa watoto wadogo tu.
Wasimamizi wa markaz wanatoa wito kwa wasamaria wema kujitokeza na kuwapiga jeki katika ujenzi ili kuhakikisha kwamba ndoto za watoto hawa zinatimia.
Na tunapata marafiki Waislamu ambao wanaopenda mambo ya kheri, wanatunyoshea mkono kidogo kuweza kuendesha hapa, na bado tunaomba Waislamu ambao wako tayari kutumalizia hii nafasi iliyobakia waweze kutusaidia, kwa sababu sahihi watoto wanalala msikitini. Hizi ni rumu za watoto kulala, lakini kwa sababu hatujaweza kumalizisha juu, sasa mvua inaingia ndani, ndio sababu watoto wanalala msikitini. Tunaomba yule ambaye anayependa mambo ya kheri aweze kuja kutumalizia hapa juu ili watoto wapate kulala hapo madrasa.
Nikiripotia ripoti Horizon, jina langu ni Beatrice Kageha.